Na msikilizaji mwaminifu wa Theolizas TV, nikukaribisha mara tena kwenye kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia, lesoni ya shule ya Sabato. Leo siku ya Alhamisi, tunapozungumzia kuhusu robo ya nne inayozungumzia kuhusu mafundisho ya imani kutoka katika maisha ya Yoshua, na somo la kwanza ambalo linatufunza siri za kufanikiwa. Hivi leo Alhamisi tuzungumzie kufanikiwa na kustawi. Tumejifunza kwamba mojawapo wa siri ni kuwa hodari, lakini leo tuzungumzie kuhusu kufanikiwa na kustawi. Maana yake nini? Watu wengi wanasema fulani amefanikiwa, mimi sijafanikiwa, sijastawi. Okay, ikiwa Mungu ametuahidi, Mungu anataka tufanikiwe. Ndio, kufanikiwa sio dhambi, lakini ikiwa tutafanikiwa kulingana na mapenzi ya Mungu. Sasa leo tunakuja kuona kufanikiwa maana yake nini? Prospère, okay, avoir du succès maana yake nini? Kufanikiwa na kustawi maana yake nini? Soma kwenye Yoshua 1:7-9 pamoja na Mwanzo 24:40 na Isaya 53:10 na Zaburi 1:1-3. Kulingana na aya hizi inamaanisha nini kufanikiwa na kustawi? Tafadhali mpendo, usikose kusoma mashairi haya, Yoshua 1:7-9 na Mwanzo 24:40, Isaya 53:10, Zaburi 1:1-3. Na hapo unapozisoma uangalie kulingana na aya hizo maana ya kufanikiwa na kustawi ni nini. Kwenye Yoshua 1:8 neno la Mungu linasema, kitabu hiki cha Torati kiwe kinywani mwako siku zote, ukitafakari mchana na usiku, kuwa mwangalifu kufanya kila kitu kilichoandikwa ndani yake, kisha utafanikiwa na kufanikiwa ama na kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi Mungu yuko anampatia Yoshua maagizo itakayofanya afanikiwe katika maisha. Anasema miongoni mwa vitu ambavyo vitakavyokufanya ufanikiwe Yoshua ni kitabu hiki cha Torati. Tuelewe kama Biblia siku zetu hizi, hata kama mlikuwepo vitabu vingine vilikuwa havijakuwepo, mlikuwepo tu vitabu vya Musa, lakini tuelewe hivyo. Anasema kama utaishi kulingana na neno hili la Mungu, hapo utafanikiwa katika mambo yako yote. Tunatakiwa kufaulu shule, tunataka tufaulu katika maisha, tunataka tushinde dhambi, tunataka tufanikiwe katika hiki ama tustawi ama tufanikiwe katika hili ama lile jambo nyingine. Lakini mara nyingi tunafuata wacoach kwenye YouTube ambao wanatupatia virutubisho, wanatupatia vitu fulani fulani, ukifanya hivi, ukiamka unatazama hivi, ama ukifanya hivi utafanikiwa. Ndio, wanasaidia katika njia fulani, lakini kitu ambacho wanakuwa wamekosea kitu ambacho ni cha maana tena zaidi. Kitu kinachotufanya kufanikiwa na kustawi ni kuishi kulingana na neno la Mungu. Mafanikio kutoka kwa mtazamo wa kimungu hayaendani na mafanikio kutoka kwa mtazamo wa kibinadamu. Wanadamu wanadhani ukiwa na magari, manyumba, hapo umefanikiwa, lakini Mungu hatazami hivyo. Kuna mara nyingine tunadhani watu, huyu mtu fulani amefanikiwa, amestawi, lakini Mungu anapomwangalia anasema huyu hapana, hajafanikiwa hata kidogo. Mafanikio ya kupita kiasi katika ulimwengu huu yanaweza kupatikana kwa kuvunja hata sheria za kimungu na za kibinadamu, lakini mafanikio ya kweli na ya milele hayawezi kabisa kuvunja sheria ya Mungu. Nilikuwa nimezungumzia hapo jana swala la mtu ambaye amekuwa muuaji, ana silaha nyumbani mwake, na akimwona mtu ana gari ama pikipiki ama pesa ama dhahabu, anamuingilia usiku na kumuua. Baada ya kumuua anamiliki pesa za huyo mtu na dhahabu zake. Na hapo watu wakimuona wasiojua mahali alipozitosha, sasa fulani amefanikiwa. Lakini Mungu anapomuona anasema, huyu mtu hajafanikiwa. Hatuwezi kufanikiwa huko tukienda kinyume ama tukivunja sheria za Mungu. Kwa hivyo tuelewe tu ya kwamba mafanikio ya kweli na ya milele ni katika kutii sheria ya Mungu. Mafanikio ya kweli na ya milele ni huko tukitii sheria ya Mungu. Tutafanikiwa ikiwa tutatafuta kanuni za maadili yaliyoonyeshwa katika sheria za Mungu. Lakini huu si kwamba tunatafuta wokovu wa matendo. Kuna wengine wanasema, tena huyu anagusia sheria, mbona tumekombolewa kwa neema? Ndiyo, tumekombolewa kwa neema kwa njia ya imani. Sijasema kwamba sheria ndiyo inatuokoa. Tutaitii kwa sababu tayari tumeokolewa. Soma kwenye Warumi 3:31. Imani na sheria havitengani, bali vinakamilishana, vinaendana pamoja. Kwenye Warumi 3:31 tunapozungumza juu ya sheria, tunazungumza juu ya njia tunayopaswa kuishi, sio njia tunayookolewa. Uhusiano wetu na Mungu mpendwa unaonyeshwa katika utii wetu kwa mapenzi yake. Hutasema unampenda Mungu ikiwa unaenda kinyume na mapenzi yake. Kumpenda Mungu kwa kutaonekana huku ukitii sheria zake. Na huzitii ili uokolewe, unazitii kwa sababu tayari umekuwa wake, kwa sababu tayari umeokolewa. Mungu akusaidie sana na kuombea ili kwamba upate kufanikiwa na kustawi kiakili.
Kijamii, kimaisha, zaidi sana kiroho. Uweza kufanikiwa, ustawi, uweza kushinda hiyo dhambi ambayo umeshindwa kuishinda katika maisha yako. Pengine ni ulegevu wa kusoma Biblia, pengine ni kutokuwa mwaminifu katika kusoma ama katika kulipa zaka, kurudisha zaka na sadaka, pengine umeshindwa kuwa mwaminifu, umeshindwa kushinda dhambi ya uzinzi, ndoa yako imevurugana. Mungu anataka ustawi, hata ndoa yako istawi. Na kuombea. Asante Yesu Kristo kwa sababu umetaka leo tujifunze kustawi na kufanikiwa ya kweli, ya kwamba inatokana na wewe, huko tukitii sheria zako. Nataka niombee ndoa ya huyu mtu ambayo imevurugika ipate kustawi. Afya ya huyu imedhoofika istawi. Shule ya huyu mtu amekosoa pesa, mpatie stawi. Ameshindwa kushinda dhambi ya uzinzi, masturbation, ponyeto na vitu vingine vyote, pombe, tumbako, sigara, msaidie, mtie nguvu katika jina la Yesu Kristo, amina. Mungu akusaidie ufanikiwe na kustawi katika maisha. Usikose kusubscribe, like na kushare somo hili kwa watu wengine, huku nikaribisha kwenye somo la kujifunza zaidi. Karibuni.